Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Nataka kuolewa.
Wow, hongera sana wifi yangu.
Asante.
Nataka kuolewa wapi?
Nataka niolewe na mtoto wa mzee Mkali.
We, mtoto wa mzee Mkali?
Eh.
Kwani hiyo familia hujui walichomfanyia kakako?
Najua.
Kama ni hivyo, basi nenda mwambie ya kwamba amwambie baba yake airudishe mimba kwa binti yake.
Sawa, nitamwambia.
Aya, zingatia hilo.
Asante. Mimi nimeshaamua kuolewa na wewe. Lakini kama ukizingatia kitu hiki kimoja, nenda mwambie baba yako arudishe ile mimba ambayo ipo kwa kaka, airudishe kwa dada yako.
Kweli mzee atakubali? Na akikataa?
We jaribu kumwambia, mimi ninavyojua ninavyofikiria ataweza kukubali.
Ila nikuulize swali kidogo. Kwa mfano nikaenda kwa mzee kumwambia hivyo na akagoma. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukawana.
We kaa naye chini, mwambie hivi na hivi, najua ataelewa.
Lakini nikuulize swali kidogo. Mimi na wewe tukipanga kuoana, wale inawahusu nini?
Siwezi kutoka hapa nikaja kwako nikaolewa wakati nyumbani kwetu kuna matatizo, na hayo matatizo yamesababishwa na familia yenu. Hata kama nikitoka nyumbani nitoke wakiwa na furaha, ili na mimi nikifika kule niwe na furaha.
Haya, poa. Tutaonana.
Haya, mimi naondoka.
Hey, dokta. Nimekuja kupima kliniki.
Kliniki? Hapa tuna kliniki. Kliniki ya nini?
Kliniki ya wajawazito. Oh.
Wajawazito?
Oh.
Wewe ni jinsia gani? Subiri bwana. Wewe ni jinsia gani?
Cho. Ayo.
Nimekuuliza mwanaume mwanamke.
Achana na jinsia. Haya, mimi wa kiume lakini mjamzito.
Sasa mwanaume na mimba wapi na wapi? Uliwahi kuona mwanaume mjamzito?
Si ndo mimi tayari. Usipige teke tu kwa daktari.
Sikiliza ndugu yangu, sikiliza. Hii sio mimba. Hii itakuwa changamoto nyingine. Labda kama utakuwa ni uvimbe tu tumboni, lakini mwanaume hawezi kuwa mjamzito.
Yaani mimi mwenye nayo nasema ni mimba, wewe usiye nayo nasema ni uvimbe.
Hapana, hilo haliwezekani. Haiwezekani mwanaume kuwa mjamzito. Labda tupime.
Tuone kama ni kweli au la. Kama itakuwa ni kweli, itakuwa ni maajabu ambayo sijawahi kuona mimi.
Mimi siwazuii kuhusu kuoana, lakini kwa kipindi hichi sioni kama ni sahihi, kwa sababu kulingana na tatizo liliyopo kwenye familia yangu kuhusu mume wangu kumbebesha ujauzito. Hivyo basi sitakubaliana na hilo.
Ila sikubali tu mume wako awe apate mwanamke wa pili tu awe hivyo.
Yaani hicho kitu ni kitu ambacho hakiwezekani. Kumbuka ya kwamba mimi ni mke wa ndoa wa halali tena ya kanisani. Nitasimama imara kuhusu kulinda ndoa yangu. Tulikula kiapo kanisani, tutakufa tutazikana mimi na yeye.
Unachokiongelea cha kwamba hiyo ndoa, mimi ninavyomjua kakaangu, yeye akiamua kumuoa atamuoa, kwa sababu sisi nyumbani kwetu kila mwanaume anayezaliwa kwenye familia yetu anaruhusiwa kuoa mwanamke wa pili. Kwa hiyo cha kufanya hapo, najua huyo kakaangu atamuoa yule binti, anaoa hii ndoa ya kanisani, ndoa ya bomani pamoja na ndoa ya kimila. Kwa hilo halitowezekana.
Siwezi kuvunja ndoa yangu kwa ajili ya mahusiano yenu, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ndugu yangu umekaaje? Mbona umekaa? Hebu heshimu ofisi za watu bwana. Umekaaje? Hebu toa nguo hapo mezani.
Nataka kupangia masharti huyu.
Sasa ndugu yangu,
Nishakuwa ndugu yako tena.
Majibu yako tayari. Lakini vipimo ambavyo vimetuonyesha kimsingi unahitaji uchunguzi zaidi kwa sababu ya namna ambavyo imejitokeza.
Uchunguzi zaidi tena?
Ndio.
Uchunguzi zaidi vipi? Kama ni mjamzito niambie mimi ni mjamzito, nijiandae kwa mama.
Ndicho tunachomaanisha, inawezekana ikawa hivyo, lakini sasa hatuwezi kudhibitisha moja kwa moja. Lazima kwanza tukutane na wataalamu zaidi kwa ajili ya uchunguzi kwamba inawezekanaje mwanaume awe mjamzito. Isipokuwa vipimo vinaonyesha hivyo.
Kwa hiyo vipimo vinaonyesha mimi ni mjamzito.
Ila unatakiwa kufanyia uchunguzi zaidi kwamba hili jambo limewezekanaje mwanaume kuwa mjamzito.
Vipimo vimeonyesha mimi ni mjamzito, ila sasa bado mna mashaka.
Sijasema hivyo. Hata wewe pia lazima utakuwa na mashaka. Kwa hiyo tunahitaji uchunguzi zaidi kwamba inawezekanaje mwanaume akawa ni mjamzito.
Oh, kwa hiyo nijiandae kwa mama.
Kwa mama tena?
Sasa nazaje bila kwa mama?
Sasa nafikiri cha kufanya, nenda chumba namba 3, afu utakuta taarifa zako imeshafika kule kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Uchunguzi zaidi?
Yes.
Chumba namba 3. Kesi zipo watoto wa kike.
Sasa utakutana na wahudumu.
Sasa hata wasipokuwa tutafanyaje? Sikuchiti, mwanangu, simchiti mama yako. Sawa, dokta. Anarusha mateke huyo. Unasema chumba namba ngapi? 3 eh?
Chumba namba 3.
Wewe, babu yako mzaa mwanangu.
Unajua nataka nikwambie.
Niambie.
Mke wake na Kabwiga tumeshaanza kumpa jamba jamba huko.
Wewe.
Kwa hiyo wewe hapa yani uko huru tu. Ila sasa mimi nataka nimuoe mke ile, ila kaka yake sasa sumbufu yule. Tafanyeje?
Uko siaje kweli au la?
Mimi nachotaka unisaidie kwanza.
Mshawishi huyo mume wako ili mimi niweze kumpata mkaji.
Basi kwa hiyo ndoa basi, mimi ndo mama lao, mimi ndo Abigaili, mambo yote yameisha.
Kwa hiyo nikuaminie?
Niamini tu. Ila uko serious?
Mimi niko serious, ila usije ukaniangusha.
Wewe kaka naye usijali.
Wewe hapa alipo ana furaha haikuwahi kutokea. Yaani ni ana furaha haikuwahi kutokea. Sasa kuna hiki kitu.
Kitu gani?
Nataka nikwambie kwamba wewe unatakiwa kutoka nyumbani kwenu kuja nyumbani kwangu, kwa sababu mtoto hataki kula chakula kilichopikwa na mama yake wa kambo. Mtoto aya sawa sawa, anafurahi huyu, yaani akikuona anafurahi, na anavyofurahi sasa anarukaruka, anapiga mateke. Sasa sijui atakuwa mcheza karate au mcheza mpira miguu. Sawa, namwambia sawa. Sasa hataki kula chakula kilichopikwa na mama yake wa kambo, hataki kuoga maji yaliyotengwa na mama yake wa kambo, hataki kulala kwenye kitanda kilichotandikwa na mama yake wa kambo. Kwa hiyo alichoniambia ni kwamba unatakiwa uje pale nyumbani, uje tukae pale. Unaelewa vizuri? Lakini sio unakuja kukaa hapo nyumbani alafu mzee mkali anatoa hii mimba hapa anaiweka huko kwako. Ah, hiyo sitaki. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Hii inabaki hapa. Na kuwa mwanaume wa kwanza kuvunja rekodi duniani haikuwahi kutokea. Yaani ni mwanaume naitwa baba na mama. Nilikupachika mimba, mimba imerudi kwangu na ilea na nazaa. Unaelewa vizuri kwangu? Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo mwambie mzee mkali ninamuonya. Ninafanyaje?
Unamuonya.
Ninamuonya asijaribu kutoa hii mimba kutoka kwako. Naeleweka vizuri? Ninafanyaje?
Nakuelewa.
Nataka nifanye rekodi. Jana nimeenda kliniki napima, madaktari wanashangaa. Ndio mara ya kwanza nakutana na madaktari wanabishana vipimo. Vipimo vinathibitisha kabisa mimi ni mjamzito. Daktari akaniambia hapana. Hapa ni lazima tukarudie vipimo. Na unaenda kwa specialist, yani daktari bingwa. Kwenda kwa daktari bingwa, daktari bingwa naye anakataa. Anasema ni kweli vipimo vinaonyesha hivi lakini haiwezekani. Kama sasa unabishana na mimi au vipimo? Akaniambia sibishana na vipimo wala kubishana na wewe, lakini hii inawezekanaje? Sasa ndio ishawezekana. Sasa hapa mke wangu nalea mimba sasa hivi sina miezi 7, inafikisha miezi 9, naenda wanafanya operation na kwa baba. Unaona vizuri?
Sasa kwa nini hiyo mimba isirudi kwangu nikajifungue mimi tu?
Hivi kwako ya pili hiyo sawa. Hii ya kwanza acha nivunje rekodi. Unaona vizuri? Unaona vizuri?
Nakuelewa.
Utakuja nyumbani?
Ya, nyumbani nitakuja ila namuogopa mkeo asije akanifanyia kama ile mara ya kwanza.
Yule alikuzidi uwezo kipindi kile kwa sababu wewe ndio ulikuwa mjamzito. Sasa ujauzito ninao mimi. Wewe unakuja pale tunashirikiana, ni wewe na mimi pamoja na mtoto. Tunampelekea moto yule. Tunampelekea moto. Akikuta huko tumepata. Akikuta mtoto yaani tunampelekea moto. Alafu tunapiga kwenye kichwa kama nyoka. Pa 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 mpaka mwenyewe anakimbia ndoa. Sasa unajua ile ni ndoa ya Kristo. Bila kutumia mbinu yule aondoke. Na asipoondoka hatuwezi kuwa mke mwingine. Kwa ili niwe mke mwingine ni lazima uje pale tumsumbue. Akiondoka tu anakuwa amekimbia ndoa, ndio tunaoana. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Uko tayari?
Niko tayari.
Sawa. Lakini sasa ndoa yetu itakuwa ni ipi? Ya kanisani au ya bomani? Ya bomani au ya kimila?
Yeyote.
Yeyote. Basi fresh. Atachukia, wewe mcheke mcheke tu. Asema zungushe huko. Sasa tuseme.
Pole.
Unapandaje hapa? Tangulia basi tupande.
Mbona parefu hivi? Tunaweza kweli? Ndio sio kamuumiza mtoto. Kwa makini.
Mtoto komando.
Kwa makini.
Kashasema hata kajo.
Au nikushikilie?
Chaweza.
Haya, vizuri.
Oh.
Pazuri huku. Yamekaa vizuri.
Ndio utalii wetu. Shida kuna matunda.
Matunda. So wakati bado.
Oh.
Niambie.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Mdogo wako.
Sawaje tena?
Si mdogo wako, si kaka yako. Anataka kumuoa mdogo wangu tena kwa siri.
Na umejuaje hiyo?
Unadhani mtu hatari ni baba yako mzee mkali peke yake? Hata mimi ni mtu hatari. Wale watu wanataka kuoana kwa siri. Mimi mpango wangu hapa nafikiria kuharibia. Yaani sitaki kabisa waoane.
Hapana. Hilo mwachie tu Mungu. Maana acha tu Mungu hayo.
Yaani nachokifikiria mimi ni watenganishe. Nimtoe mdogo wangu nimpeleke kwa shangazi Kigoma. Na akifika kule nimwambie amuroge mdogo wangu asimkumbuke kabisa mtoto wa mzee mkali. Au unasemaje?
Kwa nini?
Sitaki tu waoane.
Hapana, usifanye hivyo. Achana nao tu, hata waoane, ruhusu hiyo litokee.
Waoane vipi? Mdogo wako anaishi kwenu? Sasa mwanaume anayeoa anakuwa amepanga au ametoka nyumba au anaishi amejenga kwake. Lakini bado anaishi kwa, bado ni mvulana.
Unajua kuja kuona wamepanga namna ya kuoana, wala na namna ya kuishi tayari wanajua. Kwa tumwachie Mungu.
Kwa mashauri tuache.
Tuache tu.
Ni tubadilishane. Nakaa upande wa mdogo wako, sawa? Ah, tutaangalia. Na mimi lakini sitosema mpaka waje waniambie. Na akijaribu kumuiba kama wanavyojaribu kufikiria, nitawashia moto wa